Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV, ni katika jiji la Dar es Salaam ambapo mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji hili zimeweza kuleta athari kwa kuondokea na majengo, lakini pia kuleta vifo kwa baadhi ya raia ambao wameweza kuripotiwa katika maeneo haya ya Tabata Kimanga, ambapo kijana mmoja ameweza kupoteza maisha pale alipokuwa anajaribu kuruka katika daraja linalopatikana katika mto Wadu. Nimejaribu pia kuzungumza na raia watueleze ni athari kiasi gani ambazo zimeweza kutokea kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika eneo hili. Wengi wameelezea, lakini kubwa ni kwamba nyumba zimebomoka, mafuriko yameingia katika nyumba zao, vitu vimeondoka na maji, lakini pia hata kukata mawasiliano yanayounganisha pande mbili. Kwa mfano, katika eneo la bonde la Mchicha, daraja ambalo linaunganisha kati ya Kimanga na External limeweza kukatika na hivyo kusababisha adha kubwa ya usafiri kwa wakazi waishio Kimanga, lakini pia kwa wale ambao wanatokea External kuelekea Kimanga. Pia nimejaribu kuongea na mjumbe wa eneo hili akatueleza ni kitu gani ambacho aliweza kuahidiwa na mbunge, lakini pia na waziri wa mazingira juu ya bonde hili la Mchicha katika namna ambayo ingeweza kusaidia kupanua mto huu ili usiweze kuleta athari kwa jamii ya wakazi wa eneo hili.
Naitwa Suzana Gibson, ni mkazi wa Kisukuru, maeneo ya bonde la Mchicha. Tumepata maafa kiukweli, hakuna kilichopona, vyumba vimeanguka, vitu vimeondoka, hatuna hata uniform za wanafunzi, yani kila kitu, hatuna sehemu ya kulala, magodoro, yani hakuna kilichopona, tumebakia sisi na mito tu.
Kubwa sana, yani ina maana kwamba ukiangalia nyumba za watu zimebomoka kule, wengine wanavunja manyumba yao bila kujitambulisha kutokana na nini? Kutokana na shida zilizokuwepo hapa, kwa sababu nyumba ndio zinabomoka kulingana kila mvua itakavyozidi kuja, au sio bwana? Ina maana kwamba mto unazidi kutanuka na maji yanazidi kutualasi huku. Kwa wito wangu mimi naona kwamba huku hakuna cha makazi kwa kweli hakuna. Cha muhimu tu ni kuondoka katika eneo hili na serikali tutafutie sehemu nyingine, au sio bwana, tukaishi huko. Maana Tanzania hatuko maskini kwa hali. Yeah.
Karibu, jitambulishe jina, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Mama Neli, mkazi wa Tabata Kimanga. Kwa kweli mafuriko tangia juzi jana yalikuwa ni hali mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba msaada serikali tusaidie. Tunakufa huku bondeni, hakuna mtu aliyokufa ila tu maji yameingia sana kwenye majumba humu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Naam.
Kama hivi unavyoona baba, tunazoazoa matakataka haya, maji yameingia kwenye majumba. Kwa hiyo tunaomba msaada serikali tusaidie, tunaumia.
Pale kwanza.
Kama kuna uwezekano hata bondeni huko tuende tukakuonyeshe huko mferejini baba. Tunaumia.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Constancia Mnguru. Mimi ni mwathirika na ni muhanga mkubwa kwa sababu ya haya maji hapa ya bonde la Mchicha. Tangu ujuzi maji yaliingia, lakini kidogo pakawa pana nafuu. Lakini yale maji yaliyoingia jana, yani yameharibu kila kitu, miundombinu yote imeharibika, mwandishi wa habari. Na chanzo chote mpaka cha maji kujaa kule ni hii sehemu nayoiona mwandishi wa habari hapa, hii kona hii. Hii kona kama chama cha CCM kingesema kwamba kitusaidie, wala ingelikuwa hakuna maji yoyote ambayo yanaweza kuja kubomoa nyumba za watu huku. Hilo ni la kwanza. Halafu la pili, kuna mwenzetu ambaye ni mjae, kuku wake wote 600 wamekwenda. Kwa hiyo sasa mimi ninawazungumzia wote wa bonde la Mchicha kwa sababu na mimi ni muhanga wa hili. Hata jana wengine yani walipatwa na pressure kwa sababu ya haya maji yaliingia mpaka ndani, mpaka kwenye vyumba. Yani ilikuwa hakuna uwezekano wa kusema kwamba haya maji tuyazuie. Na ndio maana yule mwenzetu kuku 600 wamekufa.
Kwa jina ninaitwa Primus Pius Shobeza, ni mkazi wa eneo la Tabata Kimanga, bonde la Mchicha, mtaa wa Kimanga. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ameleta mvua. Mvua ni baraka, lakini pia zina athari zake. Maana juzi Jumatatu mvua zilinyesha, maji yakapanda kutoka mtoni tu yakaingia nyumba za raia, na baadhi ya nyumba zimekatika, yani vyumba vimeondoka kabisa tu, wengine vyoo vimevunjika. Naona hata pia jana mvua zilinyesha pia Maji yalijaa karibu kila nyumba bondeni hapa, na chanzo cha maji kujaa katika nyumba hizi za watu ni kwamba huu mkondo wa maji unaopitisha maji haujafanyiwa usafi tangu 2015. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wakazi wa bonde hili mwaka 2015 tuliitisha michango na pia tukaomba mchango serikalini kutoka kwa mbunge, tukafanya usafi, takriban milioni 15 zilitumika. Sasa tangu 2015 hapajafanyiwa usafi. Mimi wito wangu ninaomba serikali waweze kutusaidia mashine ya kuweza kuchimba kutoa mchanga, kwa sababu ukifuatilia Kiwalani wamesafisha, Kinondoni wamesafisha, kasoro sisi huku Ilala eneo la Tabata Kimanga ndio hatujaweza safishiwa. Nilieleza jambo hili nikamweleza diwani, nikamweleza mbunge mwaka jana mwezi wa tatu nilionana na mbunge. Mwaka huu mwezi wa nne nikaonana na mkuu wa wilaya, alikuja eneo la Kisukuru pale, nikaeleza tatizo hili, lakini bado hawajatuletea mashine ya kuweza kusafisha mahali hapa ili maji yaweze kupita katika njia yake kiurahisi.
Kwa jina naitwa Zuberi Mohamed Ditengu, naishi Tabata Kimanga, kata ya Kimanga. Athari ni kubwa, lakini kabla ya hapo athari hizi walikuja viongozi, alikuja waziri anaitwa, nakumbuka jina la mwisho anaitwa Zungu. Alikuja hapa akafanya tathmini, ni kwamba kweli kingo ya mto ile, nafikiri hata wewe ukipeleka kamera kule, kingo ya mto inaonekana ambayo ilitakiwa inyooshwe, lakini kulingana na uongozi wetu ulituahidi vitu vingi kwamba watakuja watakuja watakuja, lakini mwisho wa siku mpaka, lakini waziri kama waziri alitoa tamko kwamba kingo zinyooshwe. Athari yake ni kubwa, yani ni kubwa kwa sababu leo hii unaona kama hivi najaribu kupunguza vingine visiende, maana tayari ilikuwa kuna vyumba huko vingine vishaondoka. Kwa hiyo najaribu kupunguza visiende. Hiyo moja ya athari.
Mimi naitwa Erasto Mgata, naishi bonde la Mchicha. Lakini hapa bwana ni maafa tu kwamba nyumba zimebomoka. Nyumba yangu ile uliyoiona pale shimo limeenda na yenyewe bado inakaribia kubomoka, na kama mnavyoona huyu pia ni mjomba wangu, lakini nyumba yake ndio kama hivi, chumba kimoja kishaenda na shimo la vyumba viwili vimeshaenda pamoja na shimo la choo hilo limeshaondoka. Kwa hiyo hapa anaezua ili kusudi ajaribu kupiga hema hapo hata la turubai kama mnavyoona hapo, alikuwa ameandaa maandalizi ya kuweka hema lolote ili kusudi ahamie hapo kwenye mti hapo chini kwa muda kwa kujishikiza.
Kiukweli tumepata maafa makubwa sana huku bondeni, kama hivyo unavyoona, nyumba zinaondoka, watu wanakosa sehemu pa kukaa, watu wanahangaika, nyumba nyingi zinaondoka, maji yanaingia ndani yanajaa, tunashindwa kukaa kwa amani, kwa raha. Wakati tulikuja na raha zote huku, tumehamia kwa furaha, lakini mto unazidi kuongezeka, kupanuka, na bado mvua zinaendelea kunyesha, zinazidi kuleta maafa makubwa sana katika nyumba zetu. Watu wanazidi kuteseka, na ukiangalia katika hichi kipindi ni hali ngumu, watu wanazidi kupata maafa makubwa sana. Tunaomba sisi kama watu wa bondeni, tunaomba msaada, serikali tuone, Magufuli atuone, watu wake tunateseka huku, watu wake tunapata shida, tunaomba tusaidie kwa hili.
Kwa jana baada ya kupata taarifa watu wamekosa makazi, nilitafuta mkurugenzi. Maanake baada ya kuanzia ngazi za chini, mtendaji wa kata alikuwa kwenye kikao, mama maendeleo kwenye kikao, kwa hiyo nikampigia mkurugenzi, nikampa taarifa nikiwa nawasiliana na pia na afisa afya kwamba kuna tatizo limetokea. Mkurugenzi aliniambia niende katika eneo husika ambalo limetokea hayo mafuriko, nikaorodhesha watu ambao wamepata hiyo athari ya kuharibikiwa na vyombo, kila kitu kimeharibika, makazi yameharibika, maji yamejaa kiasi kwamba yani nusu ya nyumba imezama. Akaniambia kwamba niangalie jinsi gani ya kuwatoa na kuwapeleka kwa labda ndugu au jamaa. Nilipata watu watano tu ndio waliweza kuhama, lakini wengine walikosa makazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado naendelea kuwasiliana na afisa afya na mkurugenzi jinsi ya kuwasaidia hao watu. Kwenye nyumba ambazo katika ili bonde wanasema bonde la hapa nyuma ya Siglo, wenyewe nyumba hazijabomoka, ila kuta za nyumba zimedondoka, kuta za ambazo zimezuia nyumba ndio zimedondoka. Lakini eneo la maji chumvi nyumba 12 zimeondoka na maji.
Na mpaka sasa hivi hatujapata maafa yoyote, taarifa ya maafa, lakini nyumba ndo zimebomoka na zimeondoka na vyombo vimeondoka. Yaani ni kwamba zimeondoka vyombo, kila kitu katika hizo nyumba. Hicho kilitokea kwenye mtaa wa Sokoine ambayo ni Kimanga. Kweli kulikuwa na mtu mmoja amefariki ambaye anazikwa leo, na pia waliokuta maiti ya mtoto mchanga. Ila maiti ile walizika siku ile ile kwa sababu haikujulikana ilitokea wapi ile maiti ya mtoto mchanga.
Mimi kwa jina naitwa Felician Masare. Marehemu ni mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa.
Naam. Hebu tuambie kisa cha msiba wake.
Sisi msiba wake ni kwamba alikuwa anavuka kidaraja cha mbao ambacho ni kivuko cha mto. Akateleza akadumbukia kwenye maji akamchukua.
Na taarifa za msiba ulizipatapata vipi?
Nililetewa taarifa nikiwa kazini kwangu na watu walioshuhudia kuja kuniambia, bwana, kijana wako amepita amechukuliwa na maji. Baada ya hapo ndo tukaanza kufanya juhudi za kwenda kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa.
Jina langu naitwa Yusuf Mwakasendo ambaye ni kaimu afisa mtendaji mtaa wa Mianzini. Athari zilizoweza kujitokeza, kwanza kuna baadhi ya nyumba zimeweza kupata madhara. Mfano kuna mama ambaye nimeweza kumtembelea nyumbani kwake ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Mganga, ambaye vyumba vitatu vya mabanda ya kuku vilisombwa na maji na zaidi ya kuku 100 waliweza kufa. Vile vile kuna kuta za yaani fensi zilizoweza kuanguka, ikiwemo fensi ya ndugu Frank Mnale ambaye maji yaliingia kwa kupitia getini, baadaye yakachimba kwa nyuma chini, afu yakaenda upande wa pili. Ukuta mwingine ulioweza kuanguka ni ukuta wa Bahati Bukuku, alafu ukuta mwingine ni wa Julius Tweve. Vile vile kuna nyumba ambazo zimeweza kupata madhara ambazo zimeweza kuanguka, ikiwemo nyumba ya Omar Mbagala, kuna nyumba ya Agustino Kika pamoja na George Ahadi ambazo zimeweza kuanguka kutokana na hii mvua. Vile vile mvua imeweza kusababisha madhara mengine kwenye miundombinu. Mfano, kulikuwa na kifusi karibu na daraja ambalo linaunganisha kati ya mtaa wa Mianzini na Ruhanga, barabara inayoelekea kata ya Kisukuru, ofisi za kata ya Kisukuru. Palikuwepo na kifusi kwa ajili ya ukarabati wa barabara, chote kimeweza kusombwa na mvua, kimeondoka.
Nikiripoti kutoka hapa katika bonde hili la Mchicha, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.